Habari ya msome mwenza wako kihisia, awe ni mke awe ni mme. Hii ikoje ama ninamaanisha nini? Nimekuwa nikipokea kesi nyingi sana za wanawake ambao hawafiki kileleni na wanaume pia ambao wanalalamika kwamba wanawake zao hawapi tendo la ndoa kikamilifu, wanawake zao hawatoi ushirikiano wa kutosha wakati wa tendo la ndoa. Ni moja ya kesi ambazo ninazipokea sana sana zaidi ya sana. Lakini kuna kitu kisaikolojia tunasema kwamba ni vizuri ukacheza na hisia za mke wako na hisia za mume wako. Sijui kama unanielewa katika hili. Walionunua jarida langu namna ya kuweza kumwandaa mwanamke na namna ya kuweza kumwandaa mwanaume, sehemu ya kwanza kabisa nimeweka kwamba unatakiwa uweze kumwandaa mwanamke kisaikolojia kabla ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ambao wameshabahatika kuweza kununua hilo jarida wanaelewa ninamaanisha nini hapa. Kuna vitu ambavyo nimeelekeza nini cha kuweza kufanya kabla ya kuweza kushiriki tendo la ndoa na mwanamke. Lakini let's go straight to our point ambayo tunaiongelea leo. Kwa nini tunasema uweze kucheza na hisia za mwanamke ama kucheza na hisia zake? Ni muhimu sana uweze kutambua hili. Angalia huyu mwanamke yuko katika kipindi gani muda huu wewe unaotaka kushiriki tendo la ndoa. Si tu kwa vile wewe una hamu ya kuhitaji kushiriki tendo la ndoa. Kuna siku mwili unakuwa hauhitaji. Kuna siku huyu mtu anakuwa anaumwa. Kuna siku huyu mtu anakuwa na stress au ana msongo wa mawazo. Ni namna gani ambavyo wewe kama mwenza wake, wewe kama mke wake unaweza ukamsaidia? Pointi ni nini hapa? Ni muhimu hasa uweze kumsoma hisia zake zikoje katika siku kama hiyo, ili mwisho wa siku kusiwepo na matabaka kati yenu. Yaani huyu akafika kileleni, huyu hajafika kileleni. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaangalia mke wako yupo katika kipindi gani. Namna ya kuweza kufanya, angalia muonekano wake, sura yake. Mke wako akiwa na furaha lazima utajua kama ni mwanamume ambaye uko makini na unampenda mke wako 100%. Mke wako akiwa na huzuni utajua. Mke wako akiwa katika hali ya kukosa amani, moyo wake ukiwa hauna amani, utafahamu. Mke wako akiwa katika hali ya uchovu uliopitiliza pia utafahamu. Sasa this goes to both sides. Hata katika upande wa wanaume ni vile vile. Mwanamke pia unatakiwa uweze kumsoma mume wako kihisia yukoje kwanza kabla ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Ni rahisi sana kumwambia mume wangu hujanifikisha. Ni rahisi sana kuwatupia lawama wanaume kwamba wanaume hawatufikishi kileleni siku hizi, lakini tunasahau kwamba kumbe hata wanaume na wenyewe wanatakiwa waweze kuandaliwa. Kumbe hata na wanaume na wenyewe tunatakiwa tusome hisia zao zikoje kabla ya kuweza kushiriki nao tendo la ndoa. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo wanandoa, watu walio kwenye mahusiano, ni muhimu sana tumkavizingatia. Angalia mwanaume huyu yuko katika hali gani, angalia mwanamke huyu yuko katika hali gani. Maana yake ni nini? Katika kuweza kumwandaa mwanamke hata mwanaume, kuna 100% za kuweza kumsogeza katika ile hamasa ama kumfikisha kileleni. Mwanamke ana 100% naye pia unatakiwa umtoe kutoka kwenye 1% mpaka 80% ndipo uweze kumuingilia kabla ya tendo la ndoa. Lakini katika hilo hilo unatakiwa uhakikishe mwanamke huyu amefika kileleni kwanza kabla hujaanza kumuingilia. Sasa unaweza ukaanza kujiuliza, anafikaje kileleni dokta hapa na huko hata kabla sijaanza kumuingilia? Sasa ni moja ya ubunifu ambao nimeweka katika video zangu, namna gani ya kuweza kumwandaa mwanamke, namna gani ya kuweza kumwandaa mwanamke, namna gani ya kumtoa mwanamke kutoka kwenye namba 1 mpaka kwenye namba 80 katika 100% ama katika maandalizi. Tofauti na hapo, Hizi video naziuza kwa gharama ya shilingi 10,000, lakini majarida yangu kwa njia ya maandishi, kama unataka upate jarida kwa njia ya kusoma, jarida moja gharama yake ni shilingi 5,000. Ni muhimu sana ukamfahamu mume wako kihisia, ukajua namna ya kuweza kucheza na hisia zake, ukamsoma vizuri mume wako, ukamsoma vizuri mke wako. Naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi na napatikana hapa mkoa wa Mbeya. Namba yangu ya simu kwa wale ambao wanahitaji mawasiliano yangu ni hii hapa: 0765493645, 0765493645. Namba hii pia iko WhatsApp, unaweza ukanitext pia WhatsApp 0765493645, 0765493645. Hii namba pia iko WhatsApp. Usisahau kuweza kujisajili katika channel hii ama kusubscribe channel hii ili pindi nitakapoweka video nyingine pia usiweze kuikosa. Nikutakie mchana ulio mwema, alasiri njema. Bye bye.